Mtazamaji wa Sajuki Online TV, uongozi wa Botanic Garden wakishirikiana na wananchi ya wadi ya Migombani wameamua kuja kufanya usafi katika nyumba ya Rais mstaafu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. Salmin Amour. Lengo ni kuenzi juhudi zake vile vile katika kuelekea kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo wanatimiza miaka 46 tangu kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris. Nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho.
Salamia kaja na kasi huyo.
Sisi kama Botanic, kwa nini tumekuja hapa kwa Dr. Salmini? Kwa sababu katika harakati zetu za kuifufua Botanic Garden, katika kufuatilia sehemu tofauti tofauti kupata ile historia yake, tulikuja kujua kama tokea ilipoharibika ile Botanic Garden, katika kipindi cha uongozi wake Dr. Salmini ndo rais pekee ambaye alionyesha juhudi za kutaka kuifufua hii bustani ya Botanic Garden, na historia hiyo ipo. Kwa tukaona sisi kama Botanic Garden leo tumeweza kuifufua, japo bado hatujafikia yale malengo ambayo tunavyotaka, lakini tumeona tuthamini mchango wake wa kuja kumrudishia ile shukrani zetu kwa kufanya usafi katika nyumba yake.
Kitendo cha Botanic kuamua kufanya kazi hii, maana yake kwa namna moja au nyingine wamenisaidia kazi ambayo ni jukumu langu mimi kutafuta ni maeneo gani, nitafute ni akina nani waende kufanya nini katika eneo gani. Lakini mimi Botanic nikushukuruni sana, na nikushukuruni sana kwa ushirikiano katika hata taarifa yenu mlivyosema, mmeamua kurejesha shukurani yenu kwa mzee wetu, na wale viongozi wote walioitikia kuja kushiriki katika zoezi hili pia ni watu wa kuwapongeza sana kwa kuwa
Sisi kama wana CCM na wana jamii tuna jukumu namba moja, kudumisha usafi. Si tu kwamba tufanye katika maeneo tutakayoandaa programu ya usafi, bali hata majumbani kwetu tutunze usafi. Usafi ni afya, usafi ni uhodari. Kwa tutunze afya, tutunze uhodari kupitia usafi. Kwa ndugu zangu, niwapongeze na niwashukuru sana. Sisi kama umoja wa vijana wa CCM wa mkoa Mjini tutashirikiana na nyinyi Botanic bega kwa bega ili kudumisha usafi ndani ya mkoa wetu.
Baba yake na familia, yeye kwa bahati nzuri hayupo, yupo nje ya nchi. Ningeweza nikafanya utaratibu muonane naye, lakini hayupo. Kwa hiyo naomba mridhie hilo, lakini tunashukuru sana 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 kwa imani yenu hii. Sikumbuki vizuri katika kumbukumbu zangu, lakini kama sikosei, Botanic ni mara ya pili kuja hapa. Tuliwahi kuja siku moja tukashirikiana, nadhani ulikuwepo eh? Kwa hiyo umekuwa ni utaratibu kwenu, ingawa inaonekana Botanic inakuwa, maana na sura nazo zinaongezeka kwa maana ya kubadilika. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa jambo hilo.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, baada ya kumaliza usafi maeneo ya hapa, sasa tunaelekea katika kaburi la hayati Aboud Jumbe, ni rais wa awamu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nikusihi tu uwe nasi ili kupata kujua nini kinaenda kuendelea huko.
La pili hapo ni la mkewe ambaye ni bibi yangu mimi mzee Bi Khadija, lakini matatu aliyobakia haya ni ya wanawe, na la mwisho kule ni la mjukuu wake. Lakini pembeni pale kuna mengine ya watoto wachanga kwenye yale matofali madogo madogo. Kwa ufupi tu, mzee wetu huyu ndio msingi wa kila kitu ambacho tunakiona sasa hivi katika kifamilia, kwamba yeye alianzisha, lakini watoto na wajukuu mpaka kufikia leo katuona na sisi CCM ndaki ndaki, kwa sababu ya ile misingi ambayo ameitengeneza, utaratibu ambao ameutengeneza ndani ya familia.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, tumeshatoka katika sehemu mbili, ambapo ya kwanza ilikuwa ni kusafisha katika nyumba ya rais mstaafu wa awamu ya tano Mheshimiwa Salmin Amour. Vile vile tulienda kuzuru katika kaburi la hayati rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi, na sasa tupo maeneo ya Kilimani ambapo huduma ama shughuli za upimaji wa afya zinaendelea katika maeneo haya. Nikukumbushe tu, hii ni katika kuelekea kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambapo kinatimiza miaka 46 mwaka huu.
Nikwambie kwa siku ya leo Sajuki Online TV haina la ziada. Mimi ni Sabra Salum Haris. Shukrani zangu za dhati kwa Sajuki Online TV kwa kuhakikisha wanakupa taarifa ambazo ni za uhakika. Nikutakie siku njema. Kwa heri.